Mwaka 2002 msanii wa reggae kutokea Jamaica maarufu kama Shaggy aliyeutikisa ulimwengu kwa kibao chake cha Strength of a Woman kutoka kwenye albamu yake ya Lucky Day.
So amazing how this world was made. I wonder if God is a woman. The gift of life astounds me to this day. I give it up for the woman.
Hii sio tu kwa ufundi na upangaji wa melodi zake wala sauti yake ya kuvutia, bali ni ujumbe mzito uliobebwa kwenye utunzi wa mashairi ya kibao hicho juu ya sifa kibao alizomwagiwa mwanamke. Unaweza kuona umuhimu wa mwanamke katika jamii, ila hii ya leo imekuwa tofauti kwa Bwana Callixte Nzamwita. Ukikutana na mwanaume ambaye hivi sasa akakwambia hataki mapenzi, ujue yapo mawili: ametendwa, ameliwa pesa yake. Lakini kuna wanaume wenye maajabu zaidi ambao wao hawataki mazoea kabisa na wanawake. Hivi ushaikutana na hawa watu? Comment yako hapo chini will be so nice. Leo nakusogezea story kuhusiana na Callixte, mtu ambaye alifanya uamuzi mkubwa, na uamuzi huu ni kukaa peke yake kwenye nyumba yake ndogo kwa sababu aliamini kabisa kuwa hatakiwi kuzungumza na wanawake. Akiwa na umri wa miaka 71 hivi sasa, hadithi yake ni kuhusu kuwa peke yake, kuacha mambo ya kubadilika mahali ambapo hakutarajia. Kupitia documentary ya Afrimax inasemekana kuwa Callixte Nzamwita, mzee wa miaka 71, alifanya uamuzi huo akiwa na umri wa miaka 16 pekee, na hajawahi kuruhusu mwanamke yeyote kuingia nyumbani kwake, na anaamini sana kwamba hapaswi kuzungumza na wanawake, na hii ni kwa sababu yeye ni maskini. Kisayansi hii ni uoga uliokithiri na sana sana unakwenda kwa jina la genophobia. Hapa tutajiuliza hisia zake ziko wapi? Swali lako na mimi kwenye comment yako majibu itapendeza. Mwanaume huyo alinukuliwa akisema, ninajifungia humu ndani na nina uzio kuzunguka nyumba yangu ili kuhakikisha wanawake hawatanikaribia. Sitaki wanawake karibu nami kwa sababu wananitia hofu. Mwanaume huyo alimaliza kusema hivyo. Mmoja kati ya wanawake ambao humhudumia bwana huyu walisema humsaidia kwa chakula licha ya kutotaka ukaribu nao wowote. Na kulingana na Afrimax, mwanamke huyo alisema alimfahamu Nzamwita tangu utotoni na amekuwa akikaa ndani tu kwa sababu aliogopa kutangamana na wanawake. Cha ajabu ni kwamba japo anaogopa wanawake, sisi ndio tunamsaidia kupata chakula na baadhi ya vitu anavyohitaji. Ukijaribu kumsaidia hataki umkaribie wala kuongea naye, na badala yake tunampa tu vitu kwa vitupa ndani ya nyumba yake, unakuja kuvichukua baadaye kama sahani ya vyakula na kadhalika, na haruhusu mtu amkaribie, lakini bado anavichukua vitu tunavyompa kwa mbali. Nyumba ya mwanaume huyu haina vyumba tofauti, ikiwa ni pamoja na jiko ama chumba cha kulala. Na alivyofichua yeye ni kwamba anafanya kila kitu katika nafasi anayolala, ikiwa ni pamoja na kupikia ama kujisaidia ama kulala, kwani hakuna nyumba tofauti. Amejifungia miaka 71 kutokukutana na wanawake. Hili litutafakarishe wanawake. Where's the problem? Mimi ni Gina TZA. Endelea kuifuatilia Millard Ayo. Don't forget to leave your comment and subscribe this page.